Unajua wakati wako wa kutoa kafara umefika na imebakia muda mchache sana ulitekeleze hili jambo.
Sawa, nimewasikia wakubwa, lakini sasa mimi na mtoto mmoja tu wa kike alobaki, na mimi ndo namtegemea. Nawaomba nibadilisheni masharti. Kama mnavyojua, nimetoa mke wangu, nimetoa watoto wangu wawili, amebaki huyu mmoja tu. Nawaomba chonde chonde, niko chini ya miguu yenu, nibadilisheni masharti. Kama nikimtoa yule, mimi nitaishi na nani wakubwa? Niangalieni hali nilionayo.
Hilo haliwezekani. Sasa una machaguo mawili. La kwanza, tutoe kiungo chako kimoja kimoja mpaka uhai wako utakapokwisha, au uongee na binti yako umshawishi, unaweza kumpatia mtu kutoka kuzimu ambaye atakuwa naye kama mume, na huyo mume atakayekuwa naye ataweza kumpatia mimba ambayo ikifika miezi 7 itapotea. Hakuna lingine cha kukusaidia tofauti na hayo mawili.
Sawa, mimi nitakaa na binti yangu, nitaongea naye, nitarudishia majibu.
Angalizo, nitakapokuja hapa nahitaji jibu moja tu kati ya haya mawili.
Asante.
Tukutoe viungo vyako kimoja kimoja mpaka utakapokwisha.
Kwa vipi?
Shwari kama kawaida.
Fresh.
Uhakika.
Sikia, Ashura yupo?
Eh, yupo.
Sikia, nina issue naye ya muhimu mama. Naomba niitie.
Vipi kwani una miadi naye?
Eh, mwanangu, nina miadi naye. Naomba niitie samani.
Poa basi, unaweza ukanisubiri hapo basi. Usogee kwa huko.
Poa basi, haina shida.
Hivyo hujui kukataliwa?
Ashura, bado nakupenda. Nimezunguka kote, sijaona mwanamke mzuri kama wewe Ashura. Yaani nakuhitaji.
Yaani mapenzi yao unayosema wewe yalikuwepo enzi hizo za mababu na mabibi. Unanipenda mimi utaniweza wewe? Kuingia kwako tu hapa umechafua nyumba yetu. Toka nje. Alafu wewe kipumbugwe. Hivi una matatizo gani wewe? Kazi unaitaka kweli? Fanya kilichokuleta, kazi utaipoteza hii. Yaani mtu anagonga mlango, humjui ana nia gani, unamfungulia. Ukimfungulia jambazi, tukiibia hapa ndani una pesa ya kulipa wewe. Wewe mwenyewe hapo pakavu, ukikunguta unatoka vumbi, muone kwanza. Nasi unataka jibu? Kaa hapo hapo nikuletee jibu lako.
Sasa sikia. Basi sikia. Unaweza ukasogea tu hapo nje kidogo.
Blaza, anakuja kunipa jibu langu blaza, nisikilize basi.
Ya amna, hapana, sogea. Oya, sikiza basi. Mimi mlinzi hapa, sio shati ujue. Sio shati. Njoo sogee basi baba.
Blaza, anakuja kunipa jibu langu, niachie basi, naomba nisikilize jibu langu, naomba nisikilize jibu langu.
Sogea. Sogea. Nasikia?
Amesema ananiletea jibu langu. No, no.
Unaweza ukamsubiria kwa hapo.
Kuna nini unamwagia maji namna hii?
Ah, maji umeingia tu shangazi, hata nilikuwa sikumwagii wewe.
Kuna nini mpaka unamwagia maji, unamwagia maji kuna nini?
Sasa kuuliza kwa nini unamwagia maji kijana? Kuna nini?
Dada, dada,
Unamwagia maji. Afadhali sasa nimekuona.
Afadhali nimekuona kaka. Hebu angalia mwanao anamwagia maji. Angalia kaka, malezi gani unaishi na mwanao humu ndani? Mimi nakuja mnanimwagia maji kweli kaka?
basi si maneno ya kuongelea hapa, twende ndani tukaongee. Unawapa faida watu nje ya nini? Madhali umekuja kwangu, twende ndani tukaongee dada. Nakuomba tafadhali dada.
Kaka, hebu angalia mwanao alivyomwagia maji Ashura. Sijui amemwagia maji kwa sababu gani kaka?
Ashura, kwani nimemwagia maji shangazi yako? Kulikoni?
Yaani shangazi nimemwambia tangu uko nje. Hayo maji nilikuwa simwagii yeye. Kaingia kwa bahati mbaya tu. Sasa nashangaa muda wote maji maji.
Sasa makusudia yako wewe ulikuwa unamwagia nani?
Kuna mkaka mmoja ananisumbua sumbua. Tena anapata ujasiri mpaka kuja hapa nyumbani. Nataka jibu, nataka jibu. Kasema sasa wewe leo nakupa jibu na litakufurahisha. Nikarudi zangu ndani nikaja kuchukua mbakuli wa maji. Ile ninarusha tu shangazi kauvaa. Sasa mimi kosa langu lipi?
Hivi kaka kweli kama mtu humtaki ndio mwagie maji kweli? Eh? Ashura hapo alipo kweli. Eh? Umri alikuwa na huyu sasa muda kuolewa umefika huko. Wanaume wanamwagia maji. Ataolewa lini huyu? Hebu angalia katika nyumba yetu kubwa na mimi na kapi yako na mwanao kaka. Ni vizuri hivi kweli? Watu watafikiria vipi kweli kaka? Waseme kuwa kwa mayai yake. Kaka, huyu kama ni aibu kubwa sana hiyo.
Mbona unafika mbali sana dadangu? Huko unakofika wapi sasa?
Ndio maana yake.
Hapana.
Kaka, mtoto unamlea vibaya kaka. Mtoto unamlea vibaya kaka mwanao. Lakini unajua utachekwa na walimwengu kakaangu. Aibu tupu.
Dadangu, hivi mtoto kama ananyia haja kubwa kwenye kiganja, utakata mkono?
Yaani baba, ninachokiona unamuendekeza dada yako. Nishamwambia hayo maji, sikuwa ninamlenga yeye kumwagia jamani, kaingia kwa bahati mbaya. Sasa mtoto umeshikilia maji maji. Kama hataki kunielewa, atabaki na shida zake. Hebu baki na dada yako.
Mwanangu, mbona hivi lakini jamani?
Kaka, si unaona mwanao anavyojibu jeuri? Eh? Ananijibu hana hata uoga, ananijibu jeuri mimi kaka. Mimi namzaa wima huyu. Eh? Huyu ananijibu jeuri Ashura kweli?
Basi samahani sana dadangu.
Asifunzwa na mama, funzwa na ulimwengu kaka, nitakuvunjia ile toto.
Naomba unisamehe mimi.
Hayo ndio maneno yako kaka. Kila siku utaendelea kumkanya. Samaki mkunje ngali mbichi, kikauka hakunjiki tena kaka. Lishavunda hilo.
Mama.
Niambie.
Ndio muda huu.
Kama kawaida. Karibu hapa na masutojo.
Naona.
Ule unenepe.
Tayari nilijua tu. Mke wangu mchele si kilo 1200.
Kwa hiyo sasa mume wangu, yaani wewe unajuaje bei ya mchele? Eti kwa kunusa tu.
Mimi kwenye mchele unidanganyi mke wangu, huu mchele kilo 1200. Yaani na wewe inavyoonekana wewe. Hii kilo 1200 sijui umenunua robo 200. Hiki si kirobo hiki mke wangu.
Mume wangu, nisikize nikwambie. Hii robo sio 250, sawa? Mume wangu mimi ninavyokupenda kweli nikulishe robo 250.
Kwa wewe hela ushapeleka kwenye vikoba, mimi unataka kunilisha mataputapu, si ndio?
Kwa hiyo unatakaje?
Sio unatakaje? Wewe kwa nini hela upeleke kwenye vikoba afu nilisha mataputapu haya?
Mume wangu nisikize nikwambie. Yaani wewe hata yani hauna chochote hapo ulipo. Kwa kimwili gani haswa? Kusema haba ndio ule mchele 2500, 2600. Wewe mambo ya mchele 1200, afu ajifanyie kimwili gani kimwili gani? Sasa sikiza nikwambie. Wewe sitaki 1200. Leo utakula hewa.
Mimi huyo. Wewe mwanamke? Kwa hiyo mimi umeniona ndege ni ile mchele. Hiyo yote kausha damu hii. Kwa hiyo hela zangu zinaishia kausha damu, mimi nakula mchele. Kukwambia ukweli mimi nimeonekana mbaya. Hebu njoo kwanza hapa.
Imekuweje? Mbona unaletea barua?
Shika barua.
Sikutarajia mrejesho huu.
Kwa matusi aliyoshushia yule mzee, kwa maneno aliyonitupia mimi, ingekuwa ushinga ndo kazi hii, watu tungeacha ushinga. Ngoja kwanza kuuze swali. Kwanza mshakaa chini na binti mkaongea?
Da.
Kiukweli sikukaa kuongea naye. Ila nilikuwa najaribu kutafuta kila aina ya njia jinsi gani ya kumpata. Nikaona itakuwa ngumu, ndio maana nikatumia njia hii.
Kumbe bado mambo ya kizamani, unaita bongo lala hapa. Eh? Mnafaa mkae chini muongee nyinyi hapo. Alafu unaenda kupeleka barua, ungekuwa ndo mwanamke. Eh? Wewe ungekubali kupeleka barua na mtu usiyemjua?
Hiyo imeletwa na nini tena?
Kumbe bado na mambo kizamani. Ndugu yangu, mnafaa mkae chini mshauriane, muongee na wewe mtu. You got me? Alafu ndo utafute washenga.
Ashura.
Abe baba.
Kuna mambo ukifikia muda lazima uliweke wazi. Mimi ni mtu mzima sasa. Muda unakwenda na maanisha jua la jioni. Muda wote maji yanaweza kumwagika au chochote kinaweza kutokea. Mwanangu, imefikia sasa wewe mali zangu uzijue na uzimiliki wewe na ufuate mambo yote nitakayokuambia hapa. Mama, nataka kukukabidhi sasa masuala ya kafara.
Baba, mambo ya makafara? Hapana.
Sikiliza mwanangu, sio kila anayeishi basi anaishi tu, hapana. Kuna watu wana maisha yao mengine kabisa. Mimi na marehemu mama yako tulikuwa na maisha yetu mpaka hapa tulipofika, kabla nyinyi hamjazaliwa. Na maisha yetu mpaka tunapata hizi mali tulikuwa tunatumia kafara. Mwanangu, mama yako amekufa na ndugu zako amekufa, umebaki wewe. Ili wewe uishi kwa amani na furaha na mali uendelee kuzimiliki, lazima uingie kwenye kafara mama. Hiyo haipingiki. Ila kuna kitu kimoja nataka nikwambie. Kuna mwanamume atakuoa wewe. Huyo mwanamume akisha kuoa atakupa ujauzito. Ikifika miezi 7 ule ujauzito utapotea.
Hey, baba utakuwa unanitania. Labda hiyo ni ndoto yako umeota usiku, umeamua unihadisie mwanao, lakini huo sio uhalisia. Ah, mambo hayo hapana.
Ashura, mimi mpaka unafikia makamo hayo sijakwambia maneno ya kipumbavu. Na nia njema kwako, nia yangu kwamba wewe uishi maisha mazuri, uishi maisha bora mwanangu. Utaishi vipi maisha ya ovyo ovyo? Angalia hii tulivyo sasa hivi. Kama utafuatilia haya makafara, maana mimi nimepewa masharti. Masharti niliopewa ndo hayo, kwamba wewe lazima umpate mwanamume kutoka kwenye mizimu.
Ha. Yaani mimi niolewe na mwanaume nisiyomjua, sijui katoka kuzimu, sijui kaenda wapi, nibebe mimba, mwanangu apotee, sijui kapotelea wapi. Baba unatania wewe. Naomba mambo usinihusishe. We kama ulianzisha nao watu wako, jua unayamaliza vipi. Niweke pembeni kabisa, malizana nao mwenyewe.
Ashura.
Baba.
Ashura.
Malizana na watu wako, mimi hizo habari usinihusishe.
Ashura. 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 Oh. Ashura. Lakini sio tatizo. Atanielewa tu. Mtoto kwa babako huyu. Atanielewa tu.
Hata kama mke wangu jeuri, lakini ndo cha kwangu tena. We mke wangu. Wewe wa mionjo. Hebu toka na chombo bwana, tuje tuweke chakula tule mke wangu. Sasa umesikia mke wangu?
Mimi nakupenda sana. Umemwaga chakula na nimeleta chakula, inabidi tukae pale tule.
Kwa hicho ndo chakula.
Kwani nini?
Hicho chakula mizizi wewe.
Hii mizizi.
Kwa hiyo umeniletea mizizi mimi nguruwe. Mume wangu yani hivi nilivyo. Kwa hiyo umenichukulia mimi nguruwe mwenyewe, si ndo maana yake?
Sasa mke wangu, mimi nimejiongeza kwa wema tu. Umemwaga chakula, nimeenda kununua chakula, nije mke wangu tule. Saizi unasema mizizi kweli?
Ah, sasa sikiza nikwambie, usinichoshe akili mume wangu. Kama hiyo unaona chakula, hiyo mizizi hiyo, katafute nguruwe wenzio. Wachukue nguruwe wenzio mkae pale msherekee mule mnenepe. Sawa? Na sahani ulotaka hiyo hapo.
We mwanamke? Yaani huko ndo tulikofikia huko. Kwa hiyo mimi ni nguruwe, nikatafute nguruwe wenzangu tuje tule mihogo hii. Mizizi, si ndio? Nitakuonyesha show. Siku hizi tumeanza kuziliana chakula. Sasa nitakufundisha. Nakwambia nitakufurahisha. Yaani mimi kweli nafanya vitu kwa wema, kamwaga chakula naendea chakula tule, anasema mimi nitafute nguruwe wenzangu tule. Nakula, si umekataa? Nimewakosa hao nguruwe wenzangu, nakula nguruwe mimi peke yangu. Nakwambia hii vita uliyoianzisha mimi nitaimaliza. Yaani kuanzia sasa hivi ukitenga maji ya kuoga siogi, ukipika chakula sili. Yaani hata ukitaka staki. Staki. Mwanamke unataka kunipanda kichwani mimi? Umenioa nimekuoa. Mizizi. Mizizi.
Kama tulivyokubaliana mara ya mwisho kwamba nitakileta kiumbe ambacho kitamuoa mwanao na utaishi nacho humu, na kitakapompa mwanao mimba, hiyo mimba baada ya miezi 7 itapotea. Kwa hiyo itakapopotea, hiyo ndio kafara yako. Kwa hiyo hicho kiumbe ukikiona ndani usikiogope.
Ndio. Nimekipokea. Karibu sana.
Haya. Nipo. Yeah. Hata mimi nauona mtamu huo. Utakula mwenyewe leo.
Jamani, jamani, mume wangu kaenda wapi naye jamani, ugali wote mimi kweli mimi nitaumaliza, sitakosa mangwana mimi. Huyu yani anapenda visasi, jamani nitafanya. Jamani. Klopa huyu jamani kaenda wapi jamani? Huyu naye anapenda maisha kama yani kama mwanamke. Sasa kuja kushindana na mimi jamani. Sijui tutafika wapi ya maisha. Sasa mimi ugali nitaupeleka wapi? Ila ataula tu.
Sasa Klopa, mbona unanyata nyumbani kwako? Kwani umemfanya nini mkeo?
Nimegombana na mke wangu. Hivyo sitaki kula ugali njoo. Umeona ule? Ule ni ugali. Juzi mimi nimeleta mihogo kazila kula, anasema eti ni mizizi. Sasa kapika ugali na mimi sitaki kula. Ndio ule pale. Yaani hapa namsubiria akitoka tu nikachukua shilingi 200 nikatembee. Yaani sitaki kuona hata sura yake.
Unachokiona pale umekiona eh? Kile nini?
Ugali ule.
Ehe, baba sikiza nikwambie. Sawa hutaki kuona sura yangu, ila ndo mkeo ulonioa.
Mimi nisione sura.
Na unaona ule ugali ule? Unataka unaula, hautaki unaula. Nani? Kunguru amenyea pale. Mapopo amekojolea mikojo. Yaani hiyo minazi sijui ndo nikwambie baba, unaenda kula ule ugali. Twende baba. Wewe. Yaani wewe unanifanya
Sasa mbona hivi tena?
Sasa nisikilize. Ugali siwezi kula kwa mikono yako. Subiri nikulishe. Yaani ninakulisha na ugali wote utaisha leo huo. Wewe siwezi kula kwa mikono yako baba. Piga kibao kimoja tu. Fungua mdomo. Ungekula pale muda ule usingenikimbia. Wewe fungua mdomo. Fungua mdomo wako. Sokomezo tena na ukasi. Mama nini? Eh bwana nipishe wewe. Hiyo mboga si umemwaga? Baba ugali unakula mkavu mpaka unaisha. Wewe nitakata hizo ndevu zako sasa hivi nikulishe nazo. Fungua mdomo. Wewe, mfungua mdomo hapa. Wewe. Usichanganye. Nakwambia. Wewe.
Bi mkubwa vipi? Mbona nimetoka jikoni kule naona kueleweki.
Hivi mwanangu una kiti mama? Mimi fikiri ulivyotoka hapa umeenda kutafuta hela tuje kutupike tule. Mimi hapa na kazi gani? Mimi nakutegemea wewe. Ukatafute hela, ulete vitu tupike tule. Sasa unatoka huko nakuja kunidai mimi chakula. Kweli baba?
Bi mkubwa, mimi kuna michongo naisikilizia kitiki, kila kitu kitakuwa fresh.
Wewe kila siku michongo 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 mpaka sasa hivi sielewi hata michongo yenyewe inachongaga vipi. Kuna leo na kesho mimi naweza nikafa. Hajakubadilisha jinsia wewe.
Sasa bi mkubwa, au mambo ya kubadilisha jinsia yanatokea wapi? Mimi nimeuliza msosi tu.
Pale kuna mboga, kapike ugali ule. Ni leo tu, siku nyingine nikipika mimi nakula. Siwezi nikakubakishia mtu mzima. Mwenye akili zako timamu.
Basi fresh, ngoja mimi nikarekebisha.
Wewe kumbe wewe. Oa bro, alafu sisi wote wanaume bwana. Fungulie basi.
Wewe mfuata nini tena hapa nyumbani?
Ashura, nakupenda mama, bado nakuhitaji. Yaani naamini kwenye nia pana njia Ashura.
Yaani sikiza nikwambie. Sikuhitaji leo, sikuhitaji kesho, hata kesho kutwa pia. Yaani kwa kifupi, dunia nzima wapotee watu wote, tubaki mimi na wewe. Siwezi kukubali.
Ashura.
Hapo tu uliposimama, nyumba yote hii inanuka. Potea. Potea!
Vipi? Mbona hivi? Ashura, kuna nini? Nani amekukera?
Una shida gani mwanangu? Hebu niambie, utaniua kwa presha mimi.
Si yule kaka anayenisumbua sumbua, anayekuja kuja mara kwa mara hapa nyumbani.
Kijana gani huyo?
Yule nilotaka kumwagia maji, nikamwagia shangazi kwa bahati mbaya. Ndo ananisumbua sumbua kila anaponiona. Yaani baba kiukweli ananikera sana mimi. Yaani sitaki hata kumuona sura yake. Yaani anaponisogelea tu, yaani mimi mudi yangu yote inaharibika. Ananiharibia siku yangu nzima.
Mimi nifikiri labda una swala lingine kubwa, kumbe hilo tu. Hilo dogo sana, niachie mimi nitalimaliza.
Kweli baba?
Mimi nitalimaliza mara moja hilo.
Ndio maana ninakupenda babangu. Yaani moyoni umeandikwa andikwa baba baba baba.
Ashura, mwanangu, come on. Tulia. Nasikia wewe unamsumbua sana binti yangu eh?
Yaani mzee, sio kama namsumbua binti yako, mimi nampenda kweli yani.
Unampenda kivipi?
Mimi nampenda, natamani nimuoe niishi naye.
Wewe unaweza ukamwoa binti yangu ulivyo? Angalia ulivyo.
Wewe mzee vipi kavu nini? Yaani mimi mwanao nataka nimuoe afu nataka wewe mle mwenyewe nini au?
Unasema?
Wewe nataka umle mwenyewe mwanao wakati mimi nataka nimuoe.
Ndio tumefikia hapo, si ndio? Tumefikia hapo? Kumbe unijui mimi eh? Sasa nataka nikuonyeshe kama mimi nani.
Mimi ni mimbi agongo kagongo. Oh, Alhabibi. Niambie Sheikh Jamali. We. Ledi limetiki? We, nakuja chapu. Asa naanzaje kukosa ndugu zangu nasi ziki nilionayo inakosaje ndugu? Nipe dakika 5. Mke wangu. Naomba maji nikaoge, kuna sehemu nawahi.
Wewe msui. Hayo maji unaenda nayo wapi?
Nisikilize mke wangu. Naomba nikaoge haya maji. Nawahi huko kuna dili la maana.
Mimi mwenyewe nina mambo yangu kibao ya kufanya. Unavyoniona hapa nina vikoba vyangu baba. Nina mikopo yangu tunaenda kufuatilia huko. Upo? Mwenyewe hizo kazi zina muhimu. Sawa umuhimu wako wa kazi zako ungeamka saa 12 asubuhi. Upo. Kwa hiyo naomba usinichoshe.
Mwanamke tayari ushaanza gubu zako. Nimekwambia hivi, mimi nina mambo ya msingi, kuna wahi, kuna dili la maana. Sasa wewe na vikoba vyako si vinini, utaenda tu kwa muda wako utachukua maji mengine utaoga, tuelewane basi.
Kopa acha bwana maji yangu.
Nimekwambia hivi, ngoja nikaoga, utachukua maji ndani, acha ukorofi wako basi.
Sasa kopa maji yangu napeleka bwana, mimi sitaki bwana kunywa.
Utachukua maji mengine huko ndani wewe. Mama, mimi nataka kujua kitu kimoja tu. Hivi huyu mwanao ndio ulivyomfundisha hivi aishi na mumewe?
Kwa nini?
Sio kwa nini? Yaani huyu mwanao nyumbani pale haijulikani mume nani, mke nani. Yaani mimi nikiongea anakuja juu. Kila ninachokiongea anakuja juu. Hivyo ndio ulivyomfundisha mwanao hivi?
Kumfundisha? Afu hapo ndo nini?
Yaani mama huyu mwanaume huyu amenipiga hapo unavyoniona hivi, bado kidogo kope yangu itoke yani hapa. Nenda sielewi mwenzetu. Mama mwanaume ana hila huyu. Mwanaume ana gubu huyu jamani. Hadi bei ya mchele anajua wa kunusa. Hivi kweli kuna mwanaume gani wa hivyo? Mimi mwenzenu hapana. Mama mimi kama hivi mimi ndoa imenishinda mwenzangu. Mwanaume kila ukifanya chochote haelewi, ukifanya hichi haelewi. Mama kila siku ugomvi mwenzangu. Mwisho wa siku tunakuja pigana kama hivi. Hivi kweli haya maisha gani yananifanyia mimi?
Lakini baba, mwanamke hapigwi.
Apigwi kwa ngumi, apigwi na upande wa kanga. Kweli kama hivi?
Ah, kwa hiyo mimi nikapiga na upande wa kanga wakati yeye kaniumiza.
Hapo kuumiza yeye wapi? Kwa hiyo ni yako mtoe jicho mwanangu, si ndio? Yako muue, si ndio eh?
Kwa kuwa yeye alipoumia panaonekana, mimi unaona kama hakuna alichonitendea.
Hapo kuumiza yeye wapi?
Basi ngoja nikuonyeshe.
Hapo hapo. Unataka kuvua nguo mbele yangu?
Sio navua, si
Una adabu wewe? Heshima una la wakubwa, si ndio? Kwa namna wakubwa.
Kwa mama wewe unamtetea mwanao. Na wewe mke wangu uko na mimi au uko na mamako?
Hey. Kwanza mama, sasa nikwambie. Yaani kitu chenye tumegombania kitu chenye kidogo. Jamani kweli nataka kunipiga kisa maji ya kuoga.
Hapo hapo sasa mama bora kajileta mwenyewe. Hivi kweli mtu anashindwa kumtengea hata maji ya kuoga mumewe? Mimi namuomba maji ndio inakuwa ugomvi kisa kayachota maji yeye, mimi kwenda kuoga hataki ndio ananing'ata hivi.
Sasa mimi jamani si niko na hivi vikoba nini leo michezo vyangu na vikoba vyangu.
Na hivyo vikoba ndio vinamponza. Hizi hela zangu zote anamalizia kwenye vikoba.
Mama mimi wangu tu tuondoka naye bana.
Mama hii kesi imalize. Kama umeshindwa niachie mke wangu.
Uendelee kwenda kumuua, sio?
Ah, sio niendelee na wewe unamsikiza mamako tunaondoka. Maana hapa naona hamna usuluhisho hapa.
Hamna mwanangu, mimi tutaondoka tu hivyo hivyo tukapigane.
Ah, tuondoke mke wangu. Mama mimi naona mama hamna anachotushauri.
Kumbe zipe zipe ah. Sasa sikilizeni. Kuanzia leo msije kukalia kwenye uwanja, umeelewa? Mambo yenu kauaneni huko huko, wapumbavu wakubwa. Hebu niondoka mimi hapa. Hapo kumbe ana akili eh.
Habari za hapa shangazi?
Ah, za hapa nzuri bwana, sijui utokako.
Huko kwema, nimekaa tu nikasema la, siku zimekuwa nyingi, ngoja leo nikamsalimia anti yangu, ndo nimekuja hapa.
Hata mimi nashangaa leo ugeni huu saa hizi. Kwema uko nakotoka?
Ah, kwema kabisa, mna neno.
Kakaangu wa jambo.
Yuko salama kama unavyomjua, nimemwacha tu nyumbani katulia tuli kama pishi la mchele.
Nimemmisa kakaangu. Mbona kwa udongo wewe Ashura, una mimba?
Asa shangazi, cha ajabu kipi kama mimi nina mimba? Weka kwa kutulia, mtoto azaliwe utalia.
Hivi Ashura una akili kweli wewe? Eh? Hivi katika familia hii nani umemwona amebeba mimba nje ya ndoa? Eh? Wewe mtoto mpumbavu. Na babako anania na ile swala eh? Sasa nasema hivi, leo mimi na babako ndugu tunakumchika kwa twende. Amka twende. Twende.
Nani?
Fungua.
Vipi tena kulikoni? Mbona bosi anaingia mkuku mkuku hivi? Kuna nini?
Wewe kaka wewe. Kaka, uko wapi kaka? Hebu njoo huku. Wewe kaka. Kaka, hebu njoo.
Vipi, kuna nini tena dada?
Wewe njoo.
Vipi? Mtu na mwanawe tena vipi?
Hivi unajua kama Ashura mjamzito?
Hebu kaa chini kwanza. Dada, mbona hivi? Jamani. Kaa chini. Ehe.
Kaka, Ashura ni mjamzito. Na kama ni mjamzito, huo ujauzito ni wa nani? Maana Ashura anakataa wanaume.
Wewe umejuaje juaje?
Mimi ni mwanamke kaka. Naelewa kila kitu. Ashura amekuja kwangu kule akawa anakula udongo, anatema mate. Nilipomuuliza mtu kaja mpaka huku mkuku mkuku.
Dada bwana. Sasa hilo swala la ajabu. Swala la kawaida kabisa dadangu hilo. Kisha kuwa mtoto. Sasa kupata ujauzito ndo mnakuja mnakukusana njiani. Hivi huoni kama aibu hiyo?
Hivi kaka una akili kweli wewe? Hivi katika familia yetu nani amezaa nje ya ndoa?
Sasa dadangu, hakuna nasema. Lakini ndo ishatokea. Tunafanyaje?
Kwa sababu mimi nasema hivi, nataka nipate jibu. Mwenye ujauzito huo ni nani? Na kama hakuna jibu lolote, mimi familia hii basi.
Dada, sikiliza. Najua unataka kuondoka. Lakini yule ni mtoto wetu. Anapokosea tumweke chini, Tuongee naye, ataelewa tu. Lakini hiyo mnakuja njiani, mnasukumana mpaka ndani, wewe unaona hujui kama aibu hiyo dadangu.
Mimi nasema hivi kaka, kuanzia leo mimi nakwenda nyumbani na nitapopata jibu zuri, kama sikupata jibu zuri mimi familia hii basi.
Sasa dada,
Kwa nasema hivi.
basi vipi?
Nasema hivi, mimi naondoka na kwenda zangu nyumbani kwangu. Sasa nataka nijue hii mimba ni ya nani. Kama sijapata jibu zuri, mimi na wewe udugu utakufa.
Haufi.
Kwa heri kaka.
Haufi dada.
Kwa heri.
Dada haufi.
Kwa heri nasema kwa herini.
Haya, ilikuwaje wewe na shangazi yako?
Atajijua yule naye na kielele chake. Leo nimesema ngoja leo nikamsalimia anti yangu. Nimefika pale, kichefuchefu kisinipande mchezo. Ile natoa udongo kula, kanishtukia dili. Wewe Ashura una mimba, wewe Ashura una mimba, kaanza kuimba na mimi. Ndo kanitisa titiliza kanileta huku.
Sasa mwanangu, najua shangazi yako kakasirika na akasema maneno mengi sana makali, lakini mimi nitakaa naye, nitaongea naye, tutayamaliza haya, yatakwisha tu mama.
Yaani baba, hili jambo lako hili. Tena mimi naomba mniache, utamaliza mwenyewe, utajua unamwambia vipi.
Mimi nitalikabili, nitaongea naye. Udugu mwanangu hauna talaka. Haya, mimi naenda kupumzika.
Haya sawa.
Subiri mwanangu. Hebu naomba ukae chini kidogo na mazungumzo na wewe. Naomba ukae chini kidogo na mazungumzo na wewe.
Haina shida. Sawa.
Kaa kidogo.
Unaweza tukaniambia mama, haina shida.
Hebu niambie Chipumbugu hapa, ndani mnaishi vipi nyewe ndani?
Kikweli humu ndani maisha tunaishi tu kawaida tu.
Hapana, usinifiche mwanangu, mimi mtu mzima na akili zangu. Unataka niambie Ashura hivi haingizi wanaume humu ndani?
Sasa mama, sasa huko nakotaka kunipeleka huko, mimi naweza nikaja nikapoteza kibarua changu.
Hapana, usinifiche, wewe niambie kila kitu. Umenisikia?
Lakini
Umesikia? Sasa nakwambia hivi, ukiniambia mengi utapata nyingi zaidi ya hizo. Ndio. Wewe fanya uchunguzi wako wote wa kina, afu mimi utaniambia umenisikia? Na kuanzia leo fanya uchunguzi humu ndani. Umesikia mwanangu, usijali, umesikia?
sawa.
Haya, usijali, umesikia Chipumbu? Haya, mimi naondoka. Haya. Haya, kwa heri.
Mungu wangu wewe. Maisha haya jamani, hapana. Bora ningekaa nyumbani yani.
Wameonjo?
Niambie popa wangu.
Ah. Sikiliza mama la mama.
Niambie. Wacha
Kuku huyo.
Namuona mume wangu pale.
Sasa leo fanya mahanjumati. Watu tule mpaka vidole tujing'ate. Si unajua tena
Kweli mume wangu. Yaani mume wangu unaenda kumpika leo.
Sasa hapo mke wangu, huyo ili anoge, mtie nazi na vipilipili kwa mbali. Si unajua?
Wewe mume wangu nini? Huyu unaenda kumtia nini hapa kitunguu, nyanya, yani namchemsha.
Tayari ushaanza kuharibu mke wangu. Sasa wewe mchemsho umesikia mimi naumwa kisukari mpaka unipikie michemsho?
Sasa unanipangiaje wakati mimi ndo mwanamke najua kupika? Wewe unajua kupika mume wangu?
Basi sawa, wewe pika unavyoona, lakini wewe fanya kitu kiwe shanta shanta.
Usijali hapa tu namchemsha zako hapa. Unakula kopa wangu unenepe, mume wangu waka. Au unaonaje hilo swala? Utakula mpaka ujilambe kopa wangu eh?
Haya. Kuku huyo asiungue, maana wewe una mambo mengi.
Aungue kama maharage na wewe. Mume wangu basi uje na bakuli.
Bakuli gani sasa?
Bakuli gani? Bakuli la mboga. Yaani hamu ya kuku yote imeisha jamani. Grace ndo nani?
Nani?
Grace.
Asa umenituma bakuli, Grace anaingilia na wapi na wapi?
Unajua Kropa nakuuliza vitu vya kweli, Grace ndo nani?
Basi hapo tayari ushaanza visa mke wangu. Yaani ushaanza visa. Kisa umeona nimeleta kuku tugombane ubaki unakula mwenyewe.
Hivi unadhani hapa mimi natania, si ndo maana yake? Huyu anayekutumia message huyu Grace aliyekutumia message mkaonane, sijui umpelekee vizawadi, sijui vinini, Grace ndo nani?
Tuone.
Uone kitu gani?
Ah, tuone. Shika. Shika bakuli. Ah. Wewe tatizo mke wangu hujui kusoma. Hii imeandikwa gereji sio Grace.
Yaani mimi kusoma sijui, yani kusoma sijui kabisa hapo Kropa. Kusoma sijui eti hiyo gereji. Hiyo gereji Grace hiyo. Alafu leo hii unakuja kuniambia eti Grace umjui.
Hii imeandikwa gereji.
Kwa hiyo mimi macho yangu yana matege. Kropa naomba uniambie Grace ndo nani?
Bwana ni bibi yako.
Bibi yangu.
Nakwambia hivi simjui. Hii imeandikwa gereji unalazimisha Grace Grace. Basi ni bibi yako.
Sawa, Grace umjui unakwenda wapi? Kwa Kropa unaondoka unaniacha mimi kweli?
Ushaanza visa bwana. Hem, pika basi huyo kuku tule kwa amani. Ujue mimi mmeo nina njaa. Kama hutaki basi acha basi, utakula mwenyewe.
Ah, una njaa mume wangu eh? Una njaa Kropa. Si ndo maana yake? Kwa hiyo Kropa unaniacha mimi kama sanamu unaenda kwa Grace kumpelekea zawadi. Grace bibi yangu Kropa. Ah, sawa. Sasa tunafaidi. Huyu kuku Kropa ukirudi utakuta sotojo nimekupikia. Sawa mume wangu eh? Sotojo zuri limekaa. Atakuja kula. Sio basi akalembwa. Haya. Aje hapa ale. Anenepe na Grace wake. Eti Grace eti kakoza namba gereji. Huyo gereji anamjua huyo. Afu eti Grace bibi yako, bibi yangu eh. Haya muache akapika huyo bibi yangu. Aende ukampikie bibi yangu waje ale.
Shangazi, shangazi. Shangazi. Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo. Mimi naitwa Kijavala. Bila shaka wewe ni shangazi yake na Ashura.
Ndio, ndo mimi shangazi yake na Ashura. Ulikuwa unasemaje?
Kiukweli mimi nampenda binti yako. Na nilikuwa najaribu kumfuatilia kwa muda mrefu, sikupata nafasi ya kukutana naye, na pia nilipeleka hadi barua nyumbani. Kwa bahati mbaya ilikataliwa.
Umpeleka mpaka barua ikakataliwa?
Ndio.
Sasa subiri. Haya masuala hayo hapa ni mazito, hapa tuko njiani. Wewe njoo nyumbani tutaongea na mimi. Unakumbuka unapajua nyumbani kwangu?
Ndio napafahamu.
Basi utakuja nyumbani tutaongea vizuri, umesikia?
Sawa shangazi.
Haya, karibu sana.
Haya, asante.
Haya, asante. Haya.
Ah, wa mionjo. Mama watoto. You are my dream. Eneo la dunia nisharudi. Sasa mke wangu, lete huo mchemsho wa kuku tule. Sasa mke wangu, mbona anakusemesha umenuna hivyo eh? Yaani umenuna mpaka kope zimenuna mke wangu. Ah bwana, acha hivyo. Hebu leta huo mchemsho basi tule.
Sikiza mume wangu. Sijafanya chochote kile. Na hilo sotojo lako lile kule jalalani.
Wewe. Sasa jalalani kivipi?
Hujanielewa?
Acha masiala. Unamaanisha umetupa kuku?
Ole tabata hapa.
Wewe. Ah. Kweli. Yaani mwanamke anatupa kuku kweli? Kweli wa mionjo umekuwa. Yaani wewe umefikia hatua ya kutupa kuku? Ah, kweli umekuwa mke wangu. Yaani unatupa kuku? Hivi unajua thamani ya kuku wewe? Wenzako wanachika kwa ajili ya dagaa, wewe unatupa kuku. Hii utaipenda hii.
Nakwambiaje? Utaipenda. Sasa nisubiri nikakuletea zawadi yako. Wewe si umetupa kuku?
Sasa huyo kuku na thamani yako wewe kipi chenye thamani? Yaani wewe na kuku wote thamani yenu moja nyinyi.
Sasa ngoja nikakuchukulia zawadi yako. Anatupa kuku. Anatupa kuku. Hivi anajua zamani ya kuku wewe. Bwana angetupa vyote sio kuku.
Unanitisha nini wewe? Mtu umekuwa. Sijakuwa bado. Njoo nikuze. Anasubiri zawadi.
Emi! Emi! Hebu niletee maji ya kunywa bwana. Na nikuita utikege haraka, sawa wewe? Ndo kazi yako ilokuleta hapa. Haya toka. Emi, hebu njoo kwanza. Hebu niangalizie pale kwenye friji pale nimeweka nani ukwaju wangu, niletee hapa. Sawa. Wewe Emi, hebu sikia, hebu njoo. Kaniletee udongo wangu pale kwenye pochi pale chumbani kwangu kuna udongo pale, naomba ukaniletee. Au sikia bwana. Yaani ghafla nimepoteza hamu ya kila kitu. Ila sitaki kuona sura yako wewe. Umenisikia wewe? Apotea. Yaani ujifiche fiche sitaki kuona. Aondoka.
Wamionjo. Wamionjo.
Oh.
Njoo uchukue zawadi yako.
Haya mume wangu.
Njoo uchukue zawadi yako.
Mume wangu sasa unaniumiza lakini wewe vipi? Mume wangu bwana unaniumiza.
Tulisema unasubiri zawadi yako kwa hamu.
Sitaki zawadi gani zawadi unaniumiza kama hivyo?
Shika zawadi yako.
Sasa zawadi gani jamani unaonipa wakati unanipiga sasa jamani kwa zawadi wakati unanipiga?
Kwani mama yako alisemaje? Mwanamke apigwi kwa ngumi wala kwa fimbo. Anapigwa na upande wa kanga. Na hivyo ndo ninavyofanya.
Maisha yenyewe kama ndoa ndo imeshaitoka.
Nasemaje? Kazi mwendo ni ule ule. Yaani ukinizingua mimi naenda kununua kanga na kuja na kupiga nayo. Mwendo ni ule ule. Nanunua kanga na kuja na kupiga nayo. Na kupiga nayo.
Kenyewe mbaya. Sitaki kubali kwa nini nimeolewa naye.
Dada, nimekupigia simu ya wito hapa usiku wa jana, kulitokea na matatizo kidogo. Binti yetu Ashura alipata mshtuko, tukampeleka hospitali, lakini kufika kule, bahati mbaya ujauzito ukaharibika. Na nafikiri ndo hayo.
Kaka, hivi kweli matatizo yametokea usiku hata kuniambia ndugu yangu eh?
Dada, nimeona madogo, kwa nini nikusumbue?
Hayo ni madogo hayo kweli? Ya mtu kujifungua mtoto ni madogo kaka hayo kweli? Alafu isitoshe mimi ni mwanamke mwenzake, naweza nikamsaidia nikamstiri. Wewe unakumstiri mwanao wewe?
Hapana dada, kuna huruma. Wewe dada yangu na mambo mengi sana. Sasa nikaona ili kukupunguzia hayo mambo mimi niamalize tu.
Haya, nicho kiumbe mmekihifadhi wapi?
Tumekizika.
Kaka, yaani mpaka mmekihifadhi kiumbe, mimi sijapewa taarifa aina yoyote. Hivi kweli? Eh? Kaka wewe ndugu yangu kweli? Wewe ushavunja undugu na mimi. Kwa hiyo mimi kuanzia leo kaka, mimi na wewe undugu umeshakufa basi. Undugu kaka umekwisha.
Hawezi kuishi.
Kuanzia leo kaka, kila mtu angalie familia yake. Wewe utaangalia familia yako, mimi nitaangalia familia yangu. Mimi maskini, acha niondoke na umaskini wangu. Kaka, mimi na wewe basi ndugu yangu, kwa heri.
Hapana, wewe bado
Hapana. Basi wewe yako mimi juu ya kwangu mimi basi kaka yangu. Basi kaka, nimeshindwa.
Mambo madogo madogo haya ndo maisha. Changamoto hii haina shida.
Yes. Wewe Chipumbugo. Humu ndani kuna mambo gani yanatokea humu ndani?
Ah, yani kwani kimetokea nini?
Kila siku mimi nakupa hela zangu niambie, kila linalotokea humu ndani niambie, kila linalotokea humu ndani niambie, lakini hujaniambia na nakupa hela kila siku, nakupa hela zangu kila siku. Sasa kwa nini hujaniambia? Mbona nimekwenda kule nani kaka kaniambia jana kwa kampeleka nani Ashura hospitali kwenda kujifungua.
Ah, yani kwa jana hakuna mtu aliotoka yote ule kwenda hospitali.
Wewe una kichaa wewe. Ina maana kwa ananiambia uongo kaka ndani.
Yaani sema hapa ndani kuna mauza.
Mauza gani? Wewe sio na wewe. Kuna mauzo gani? Kuna mauzo gani humu ndani? Eh? Wewe una akili kweli? Eh? Una akili? Una nini? Mbona sikuelewi? Wewe mjinga kweli, Chipumbugo. Nilikuwa nakuamini na kutegemea sana. Kumbe huna akili wewe. Pumbavu mkubwa wewe. Mjinga.
Kijana, fanya kazi iliyokuleta hapa. Usifanye kazi sio kuhusu. Maanake nakuona unajilambalamba tu. Mauzauza, mauzauza gani unayoona wewe? Ndio kazi iliyokuleta hapa kutangaza mauzauza? Fanya kilichokuleta. Na kama ukichonga chonga huo mdomo wako huo, utachokipata usije ukajuta. Na ukinikimbia nitakutafuta popote pale ulipo, nitakupoteza. Mimi sikimbiwi. Mimi sikimbiwi.
Kaka, kaka, samahani. Samahani kakaangu.
Bila samahani.
Mimi hapa ni mgeni maeneo haya. Sasa nilikuwa nawasiliana na mwenyeji wangu kupitia simu. Kwa bahati mbaya simu yangu imezima. Nilikuwa naomba uniazime simu yako niweze kuwasiliana naye.
Ah, kumbe simu tu. Hiyo haina shida. Yeah.
Baba wewe.
Kumekucha.
Dada ndo Grace eh? Au sinilembulie dada yangu ndo Grace? Eh, kipi utanizidi ndugu yangu? Au kwa hiyo mifagio ya sita hiyo? Mimi mwenyewe ninayo hapa dada. Tena ninayo pambe ndio maana mume wangu akanioa. Upo eh? Haya mume wangu ndo Grace. Hivi mume wangu Grace kanzidi nini mimi? Mtu wenyewe kifupi kama kijaba. Vinywele vyenyewe hata vieleweki kama anaumwa kwa shako. Hebu mume wangu angalia mimi nilivyokuwa mtoto watu mzuri hivi. Eh? Mrefu mtoto watu pambe tu mzuri pambe. Kipi umekosa mume wangu?
Hivi mke wangu, mbona napenda kukurupuka sana? Dada, nisamee mimi. Namjua mke wangu mwezi mchanga huyu. Unaweza ukaenda ndugu yangu.
Mume wangu mimi mwezi mchanga. Ah, dada unaenda wapi?
Hebu njoo mke wangu.
Wewe unaenda wapi?
Njoo bana, tutamalizana wenyewe. Mbona unakuwa nani hivyo?
Wewe kamalizane na nani? Eh?
Yaani ukamalizana na mimi?
Hivi mke wangu, wewe mbona unapenda kuzalishana sana mtaani hapa?
Ha. Baba hapa yaani sijakuzalilisha. Mume wangu nisikize nikwambie sijakuzalilisha. Dada, mimi na yeye mimi nakutafuta wewe. Wewe si una kibali cha kuiba ume za watu, mimi nakutafuta. Sasa mume wangu si unadanganyika na mikope? Si mikope nakudanganya na mimi naenda kuiweka. Yaani ndakuweka mirefu zaidi ya hili mradi unipende zaidi. Nisikilize mume wangu, Klopa pambe. Yaani wewe pambe wa kuchukua mademu. Mke wako nina kasoro. Baba Isula leo siete nyumbani.
Mimi huyo.
Yaani hakikisha zingwala zako hizi leo pale nyumbani kwangu hazitokei. Na zikitokea nitakachokufanya nini?
Wewe huyo.
Mimi huyo.
Basi sawa.
Nini?
Na mimi hapa hapa siji nyumbani.
Poa usije.
Ila na wewe ukiona sura yangu nyumbani, wewe ujue leo na
Ndugu yangu uniwezi. Wewe bado mtoto uniwezi mume wangu.
sawa.
Uniwezi. Kwetu nimeaga ndio maana umenioa. Mwangalie. Eti wewe. Baba kaa vizuri.
Wewe mwanamke mbona
Mimi ovyo. Mimi ovyo bado hajasema.
yaani afadhali
Kaa hivyo hivyo tu. Mwanaume gani malaya tu.
hii kuwa uyaone. Yaani wewe bora hata ungekuwa takataka tu nikakupeleka dampo, ningetulia nyumbani kwa. Yaani nyumbani kwangu unaniambia nisirudi? Haya siji sasa na ujilishe mwenyewe. Sirudi. Utatafuta pa kwenda kula. Usirudi nyumbani. Yaani kwangu unaniambia nisirudi? Sawa, sirudi sasa. Alafu tutaiona jeuri yako.
Halo. Sijambo, shikamoo shangazi. Tunaendelea vizuri. Ah, wapo nimebaki peke yangu. Hakuna mtu aliyotoka. Ila nilisikia tu kelele kelele na dada akawa amemuita baba yake. Lakini asubuhi nimemuona yupo, lakini mimba hana. Hakuna mtu yote aliyotoka. Shangazi, mimi mwenyewe mwezi wangu huu wa mwisho. Nasubiri tu nipokee mshahara wangu hapa niondoke, maana hii nyumba ina mauzauza.
Shangazi.
Hey, marahaba za nyumbani.
Shauri. Salama.
Karibu.
Asante. Sasa shangazi, mimi nimekuja kama vile tulivyokutana pale njiani, ukaniambia kwamba tuwezi kuzungumzia njiani, lazima nije nyumbani. Kwa ndo nimekuja kwa ajili ya lile swala.
Kiukweli kwa sasa hivi Ashura hayuko sawa. Nipe namba yako ya simu, mimi nikiongelea afu nitakupigia. Ukiona kimya, ujue imeshindikana.
Sawa, itakuwa vizuri pia. Sawa. Pia hapa shangazi.
Ukiona kimya ujue imeshindikana.
Shangazi, naomba wajitahidi basi. Baki salama.
Haya, karibu sana.
Haya, asante.
Ah. Kumbe ndo ilivyo. Paka ukitoka panya anabaki anatawala. Kajua kajificha kwenye. Haya, wewe ulikuwa wapi?
Hizo habari za kulizana zimeanza lini?
Kwa hiyo mimi sipaswi kukuuliza wewe unatoka wapi.
Kama nani yani?
Aha. Kwa hiyo mwanamke umeanza jeuri ili mimi nikanunue kanga nije nikuchape ufaidike kuvaa, si ndio? Nisikilize kwa taarifa yako leo. Sikuchapi na kanga wala fimbo ulioizoea. Leo nataka nichume bakora nikutandike kisawa sawa. Wewe nadhani hunijui mimi.
Mume wangu sikiliza nikwambie. Sasa wewe Bakora tena za nini mume wangu na uko unaenda wapi?
Nisikilize nini? Wewe si jeuri?
Hamna mume wangu, mimi nataka tu nikwambie tu ukweli.
Ukweli kuhusu nini?
Mume wangu hamna tu. Wewe fuata tu ushauri wa mama nipige na kanga mume wangu. Sasa uko unaenda na kuchukua bakora wapi tena?
Wewe si jeuri?
Hamna mume wangu, mimi sio jeuri, nitakwambia tu ukweli.
Ukweli gani?
Mimi mume wangu nimetoka dukani.
Umetoka dukani? Haya, ulichoenda kununua kiko wapi?
Sijanunua. Nimerudi bila kitu.
Hujarudi na kitu. Sasa kama hujarudi na kitu umetoka dukani kufanya nini?
Mume wangu yule mua, yaani yule pale mua yule pale ananipaga tu mimi vitu bure. Nikienda pale anakataga hela yangu.
Kwa hiyo mwanamke unataka kunifanya mimi zumbukuku ulimwengu uko huku, si ndio? Wewe ulimuona nani anayeuza duka uende akupe vitu bure akatae hela?
Nataka nikamlipe vitu vingine mume wangu. Mimi ndo nikaa nakataa kataa, ndo maana nimechelewa kurudi.
Kwa hiyo hizo hela anazokupaga huwa unapeleka wapi?
Ipo ndani mume wangu.
Una hakika hela zipo ndani?
Haki ya Mungu ipo ndani.
Ah, kalete. Ole wako utoke huna hela humo ndani. Na kung'oa hizo kope leo. Hi? Kumbe kweli. Ah. Mke wangu, yani katika siku ulizonifurahisha ni leo. Yaani toka naishi na wewe hakuna siku ulionifurahisha kama leo. Mke wangu una akili sana. Yaani katika wanawake wote, wewe ni mama la mama. Kumbe kweli hela zipo. Ah. Sasa nisikilize. Umesema alikuwa anataka nini?
Alikuwa anakataa hela, anataka nikamlipe vitu vingine.
Ukamlipe nini?
Vitu vingine sasa mume wangu anataka nikamlipe.
Ah. Kwa hiyo anajifanya mjuaji sana, si ndio? Sasa nisikilize mke wangu. Hicho anachotaka kulipwa hicho, mimi na wewe tunakwenda kumlipa leo. Tuondoke. Vaa fasta twende. Yes, anataka kulipwa. Twende tukamlipe.
Wewe mume wangu.
Nini?
Wewe mume wangu sasa tunaenda kumlipa jamani yule.
Wewe una akili kweli? Namalizana naye vipi? Yaani wewe baba unaliona linalombaa vile unataka liniue?
Bwana twende mume wangu tukamlipe, lakini sasa tufanyaje hivi?
Alafu wewe mwanamke nisikilize. Siku nyingine ukivianzisha mke wangu vimalize mwenyewe, utakuja kuuana hivi. Siku zingine ukikutana na vitu kama hivyo ulipe mwenyewe, msije mkaniua mimi. Naenda wapi ni ukamlipe nini?
Tukamlipe.
Acha ujinga baba, linalombaa na cha kukilipa lile.
Sasa mume wangu kwa muoga muoga jamani.
Kamlipe mwenyewe.
Ashura mwanangu, nadhani kijana alokaa hapa ushasikia taarifa zake.
Ndio shangazi, namfahamu.
Huyu ni kijana nimemchunguza, ni kijana mpole, mstaarabu, ukipita njiani anakusalimia kwa adabu, kwa heshima zote. Yaani huyu kijana nimempenda sana. Ashura mwanangu, naomba uwe mkwe wangu. Wanaume kama hawa ni wachache sana. Kwenye wanaume 100 unapata 10 tu kama hawa. Kwa hiyo usiachie bahati hiyo mwanangu. Bahati haijirudii mara mbili Ashura. Huyu kijana ni mstaarabu sana Ashura mwanangu.
Shangazi, mimi mbona sina tatizo? Kama babangu ataridhia, mimi sina neno.
Basi hamna shida, mimi baba yako niachie mimi. Nitapambana naye mimi kaka yangu yule. Kijavala mwanangu. Natumaini umemsikia Ashura. Amesharidhia, amekubali. Kwa hiyo basi usiwe na wasiwasi, usiwe na shida.
Mimi nitapambana na baba yake kwa sababu yule ni kaka yangu. Tutapambana mimi na yeye, mambo yatakuwa. Labda sasa hivi kilichobaki utaarifu tu ndugu zako kuhusu harusi. Mambo yashakuwa mwanangu, usiwe na wasiwasi kabisa. Mimi nitasimamia ile swala, nitalisimamia kwa hali na mali.
Sawa shangazi, pia nitashukuru kama itakuwa hivyo.
Usiwe na wasiwasi kijana wangu. Nadhani Ashura atakuwa mke wako, eh? Tuombe Mungu inshallah utamuoa Ashura. Kaka, nimekuita. Damu nzito kuliko maji. Na aibu yako wewe ndio aibu yangu mimi. Iliyopita mpita tugange yajayo. Kaka, naomba unisamehe sana kwa yaliyopita.
Nimekusikia dada yangu, bila kuchelewa mimi nimekusamehe. Changamoto tu za kibinadamu yameisha.
Kaka, kuna kijana amefika hapa, umekuja kumposa Ashura. Natumai alikuja mpaka kwako akamtimua, akamtoa mbio, akamfukuza kaka yangu.
Unajua kilichokosekana kitu kidogo tu. Yule kijana amemtuma mshenga hapa, lakini yule mshenga mjinga mjinga tu, kavaa vichafu vichafu, hana mpango wote, kama vile tuseme wale wahuni wanasemaga chokola.
Kaka wewe.
Sana unaona ananipoteza muda, nikamtimua mimi, unajua
Kwa hiyo ingevaa tai, utaka vae tai.
bwana we, namna gani bwana? Kila kitu kina hadhi yake bwana. Ananiletea muuni hapa, ananuka shombo, kochi zima tupu. Nikamtimulia mbali, nikamwambia tokelea mbali hapa.
Ukamfukuzia mbali.
Sasa kwa kuwa swala hili umeliingilia wewe dadangu, mimi nimeridhia kwa roho moja waoane,
Nashukuru kaka yangu. Nashukuru.
ila huyo kijana aje nyumbani, kuna maneno yangu nataka niongee, ya kujenga tu, ya amani, ya kheri kabisa, tuongee.
Sio kamfukuza tena kaka.
Siko hivyo dadangu, wewe tena mpaka unaniita hapa nianze ya nini?
Kwa hiyo umeridhika katika moyo wako kaka.
Mimi nimekubali kutoka moyoni mwangu. Kwanza nilikuwa na wasiwasi yale maneno ulosema pale, mimi udugu na ukata, mimi nilikuwa sipati usingizi. Dada yangu kapatwa na nini huyu?
Hasira kaka.
Mzimu ugona kwago nilefungo mke mkulu kawasakaikunza katambukigwa na wabeha mazi
Pepa. Naona mizimu yako inafurahi leo.
igona, kaburi amefunuka,
Asante, asante sana kaka yangu.
kaburi limefunuka
Huu ndio undugu, undugu kuelewana kaka, sio kugombana.
sana, kushauriana manake kwa shida na raha, ewa manake wenyewe dadangu, udugu hauna talaka,
Kweli kabisa, kwa shida na raha. Yaani siamini. Na mimi nimekuwa na mashoga zangu nitavuali kwenye shughuli tena. Acha.
umekaribishwa na wewe ndo mwandaji wa shughuli.
We, acha kaka. Tena mimi tena.
Haya basi dada, mimi nikuache
Sasa kaka, ngoja nikuandalie chakula.
na maumivu ya tumbo.
Maana umeshaingia ndani hujaingia leo.
Kwa maneno ya hapa nina furaha sana, na leo nitapata usingizi.
Jamani. Utaishia hapa nje kwenda ndani uingie.
Mimi dadangu, siku ile ulivyolopoka yale maneno, nikasema yule kapatwa na nini yule?
Hasira kaka, roho ilikuwa inaniuma sana. Mimi nataka sherehe harusi mimi Ashura.
Manake mimi na wewe tumekosana wapi? Nanyonya mimi, unanyonya wewe.
Sina nashangaa na mimi.
Hasa kweli jamani, nikaona
Ya, na ndio ndugu wa ufi, ndugu wa ufi kaka. Ile ni hasira tu.
mwenzangu, unaitwa nani? Unatokea wapi?
Naitwa Kijavala.
Naam,
Naitwa Kijavala.
Kijavala. Unatokea wapi?
Natokea Chanika.
Sawa sawa. Sasa bwana, kwa maelekezo niliyopata kutoka kwa dada yangu, mimi nikaamua wewe nikuite hapa. Mimi nimeshaongea na dada yangu na tumeelewana, na ndio maana nimekukaribisha hapa ili tuongee mawili matatu. Sasa kwa ufupi, mimi nimeridhia wewe kumuoa binti yangu, nimeridhia kabisa, ila kuna kitu kimoja naomba tuelewane. Mimi ni mtu mzima, mimi ni mzee sasa. Jumba ninaloishi ni kubwa sana, hili kubwa sana kama hekalu. Nikiishi peke yangu itakuwa kama sijajitendea haki. Na mimi huyu binti yangu, binti pekee, sina binti mwingine yoyote. Mimi nimeridhia muoane na muishi, lakini mje muishi hapa, kae hapa, Maana mimi sipendi kukaa mbali na binti yangu. Napenda kila wakati binti yangu namuona. Kama tumekubaliana hilo, karibu sana.
Sawa mzee wangu, kwa hilo hakuna shaka. Mimi nimekubali.
Basi kwa kuwa tumeshakubaliana, mimi nakukaribisha sana hapa nyumbani. Karibu baba.
Asante.
Mama, mimi nashukuru sana kukubali kuishi hapa, na mume wako amekubali kuishi hapa. Wewe unasemaje mamangu?
Kwa kuwa wewe babangu umelipitisha, siwezi kukupinga babangu. Yaani ninavyokupenda mwanao, naondoka hapa na kuachana nani? Ha, sio kweli. Lazima nikae hapa hapa.
Sawa sawa. Nashukuru sana mamangu. Basi baada ya kusema hayo, mimi nimefarijika, mimi nimefurahi. Wanangu karibuni sana. Usimnyanyase mumeo, huyu ajisikie kama yuko kwake. Basi mwende mkapumzike tu. Mwende mkapumzike wanangu. Au kuna lolote? Baba, kuna lolote? Kapumzikeni. Asante.
Nadhani umeona ujio wa mtu hapa ndani. Nimeletewa yule mwanaume awe kama mume wangu niishi naye hapa. Lakini namuona anaanza kuwa tatizo, anasumbua kweli. Na hili swali linanitia hofu sana, sijui mnanisaidiaje.
Sikiliza, usio na wasiwasi na hilo swala, kwa sababu sisi wenyewe hilo swala tunalitambua. Kwa hiyo usio na wasiwasi kabisa. Mimi nitajua jinsi gani ya kudili naye na jinsi gani ya kumcontrol. Kwa hiyo swala lisikutia wasiwasi wala nini.
Haya, asante.
Ah, kiongozi. Ah, toka.
Ule mlango.
Ah!
Fungua mlango.
Ah. Kiongozi, kwani wewe nimekufungulia geti hapa sasa hivi hapa?
Una wazimu eh?
Pita kiongozi. Huyu ni yeye. Nimemfungulia geti sasa hivi hapa, nikavaa hivi hivi. Imekuwaje kwaje? Mimi sijachanganyikiwa, ni yeye. Ila sawa. Sawa tu, haina shida. Mimi kwetu nimeaga. Kabla ya kuondoka tu amenifanyia matambiko ya kutosha. Vile. Ndio nikashuka huko. Umeona? So kwa hapa wasije wakaniletea kiuni kiuni nini, mwenyewe muha original nayajua kwetu amejaa. Hawa ni wezi hawa. Mimi nafanya mtu katokea tena.
Wachipumbugwe. Wachipumbugwe. Wachipumbugwe.
Eh?
Wachipumbugwe. Umekuja kulala au umekuja kufanya kazi?
Ah, mimi sijalala.
Usitaki kunifanya mimi mtoto mdogo. Yaani kwamba sijui mtu alolala anaonekana vipi na alokuwa amekaa tu anaonekana vipi. Kazi itakushinda.
Nifungulie geti, nataka kutoka.
Lakini bosi, siku zote mnatoka wote. Na leo mnatoka mmoja mmoja. Na kiongozi katoka na unatoka. Kwani mmegombana?
Wewe hapa pata kushinda. Fanya kilichokuleta. Au mambo sijui kiongozi katoka, karudi. Anaweza kutoka vipi wakati nimemwacha ndani kalala?
Umemwacha kalala ndani?
Hebu nifungulie geti huko, mimi nataka kutoka.
Kwa kumbe ndio michezo yenu. Kumbe unataka utoke dakika mbili nikuone umerudi, dakika mbili umetoka, dakika mbili umerudi eh?
Pata kilichokuleta. Naomba ufungue geti. Hapa pata kushinda ukiendelea na mambo yako haya. Fungua geti huko.
Sawa sawa. Naona na wewe ndio ushaanza au? Dakika mbili nikuone naingia natoka. Ina maana kweli ndo nilikuwa naota. Ya sawa, mimi ndo Muha. Michezo hii naijua hii. Sawa. Atoke arudi, atoke arudi.
Nini shida kijana?
Acha rafiki yangu. Na changamoto kubwa sana katika ndoa yangu.
Nini cha mno?
Unajua nini profesa? Tangu niishi na mke wangu hatujai kushiriki tendo la ndoa.
Awe. Bwana kweli?
Wewe acha tu rafiki yangu.
Msiba huo, inna lillahi.
Na nimekuwa nikiota natolewa chumbani napelekwa sebuleni. Nikishtuka ni asubuhi kumekucha.
Mimi nilikwambia. Ile sio nyumba ya kuoa, ukaona mshenga, mnafiki, majina yote mabaya ukaniita mimi, muongo, ni majina yote. Cha msingi hapo hapo ukanizunguka. Ukatafuta mshenga mwingine ukaenda kuoa.
Profesa, siku zote wanasema majuto ni mjukuu. Na leo yamenipata, nimeyaona.
Kijavala, maji ushavulia nguo, shatu yaoge. Na anakwambia mtakacha uvunguni shatu iname. Kubali kuoga, kubali kuinama. Umenielewa?
Unajua kuna vitu vya kuvumilika, lakini kwa hili itafikia stage nitachoka. Hata kama nampenda mke wangu, ila itafikia stage tu lazima nitachoka.
Hakuna kuchoka, kaza.
Kwema.
Tena nikalie mbali. Hey.
Una nini kwani leo?
Hivi mbona unajikuta una mdomo mrefu sana wewe? Eh? Hivyo ndio kutoa maneno ya hapa ndani kwenda kuyaanika nje, yaani siri za ndani unaenda kuzianika hadharani.
Wewe umesikia nini?
Unajizima data eh? Hujui umekifanya nini leo eh? Najua kila kitu ulichokifanya leo. Habari za kutoa mambo ndani unayapeleka nje, mwanzo mwisho. Sitaki kusikia tena habari hizo. Nadhani tunaelewana.
Hivi kweli mpenzi wangu mimi naweza nikatoa siri za ndani?
Hey, hey. Wewe mwana kulitafuta mwana kulipata. Hicho unachokitafuta wewe utakipata. Siku atatoka kwa mjambaji ataenda kwa mtema mate, ndio utaelewa.
Amejuaje? Au wakamwambia ni?
We ni nani? Na umewezaje kupita hapo? Nimefunga.
Sikiliza wewe korokoroni, usitaki kufuatilia watu, fanya kazi yako. Msisi wa Msisili, nisikilize kwa makini, itakusaidia hii hapa. Kuwa makini na mtu ambaye anatumia kimvuli changu, la sivyo atakuja kutoa siri zetu.
Sawa mkuu, nimekusikia. Mimi nitafanya hivyo na siri zetu hazitotoka nje kabisa kabisa. Amini hilo mkuu wangu, na nakuomba kila linapotokea tatizo niambie mapema, mimi nitafuatilia kama mnavyotaka nyie wakuu. Haya, wewe kitu gani kimekuleta hapa?
Unajua mzee, kuna mtu kabisa nimemwona anaingia huku ndani. Umeona? Na nikasikia kuna mazungumzo kidogo mnazungumza, nikafikiri labda naleta vurugu nije nitimize majukumu yangu.
Hiyo ndio kazi unaifanya hapa? Ndio kazi iliyokuleta hapa kufanya? Yaani kazi yako wewe kufuatilia watu naongea nao mimi, si ndio?
Hapana.
Unanipeleleza? Sitaki hilo. Fanya kazi iliyokuleta getini, kupokea wageni na mambo mengine, ndiyo nilichokutuma, sio kuingia ndani na kusikiliza mambo yangu. Tafadhali, tafadhali wewe, tutakosana. Haya, toka, toka! Usije tena huko ukisikia watu tunaongea mambo yetu. Sawa sawa? Haya, nje. Ala, huyu vipi ananichokoa chokoa tu apate haya undani. Ukinichokoa chokoa wewe, nami nitakuchokonoa. Utanijua mimi nani? Mimi utanijua mimi nani? Shua ni wewe.
Baba yuko wapi?
Baba, kwani unamuona hapa?
Wakati nakuja nilisikia kuna mazungumzo, yani unaongea ongea, ndio maana nikajua unaongea na baba.
Nilikuwa nasoma script.
Mke wangu na usanii wapi na wapi?
Hebu ongea ulichotaka kuniambia hapa au mengine tuachane nayo.
Sasa mke wangu, unajua mimi humu ndani kuna vitu sivielewi. Tangu nianze kuishi na wewe, hatujawahi hata sijawahi kupata haki yangu ya ndoa. Nikiingia chumbani nakuwa kama mtu niliyopoteza fahamu, yani sijielewi elewi, nalala naota nimetolewa nimewekwa sebleni. Yaani kiufupi mke wangu sielewi hata ni kwa nini. Kwa hiyo nilikuwa naomba leo kama itawezekana twende hata hotelini mke wangu.
Hilo swala sijui ujielewi, sijui uelewi. Labda uli darasani ukasome vizuri afu utajielewa wewe ni nani. Afu pointi nyingine ya pili, Hiyo habari si unaniambia mimi unitoe hapa, unipeleke hotelini. Sijawahi kulala nje na nyumbani toka nimezaliwa hata siku hii. Yaani ni hapa nyumbani tu. Asa wewe leo unitoe hapa si unipeleke huko hotelini. Ngoma haing'oki hapa.
Lakini mke wangu, tambua mimi ni mumeo na mimi nahitaji haki yangu ya ndoa.
Hivi kama ni shida zako mimi zinanihusu nini jamani? Hiyo kama sijui sijawahi kupata sijui kufanya nini, unataka mimi nikusaidieje sasa? Sina msaada wote, jishikilie babu. Sitaki.
Mke wangu, mke wangu. Sasa hii ndoa matatizo tena.
Mke wangu kipenzi
Niambie mume wangu.
wa mionjo.
Ndio mimi.
Unajua nini? Sisi hapa ni machizi. Yaani kwanza wewe chizi wa kwanza, alafu mimi chizi wa pili. Unajua uchizi wetu tukiunganisha na kuwa tunaitwa akili mbili.
Ni mume wangu naye.
Lakini sasa mimi leo kuna kitu nataka nikwambie mke wangu cha serious. Unajua maisha umri unazidi kwenda.
Kweli.
Alafu isitoshe mke wangu hapo muda si mrefu naleta kabibi baby. Kwa sasa mimi nahisi kama tukiwa watoto na akaja mtoto, ina maana nyumba itakuwa na watoto watupu. Mtoto atavunja chupa, wewe utavunja stuli, mimi nikivunja TV tutabaki na vitu ndani. Haya, wewe umening'ata juzi ile, ina maana na mtoto akija na yeye aning'ate. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafikiria mke wangu, mtoto tuache, au wewe unasemaje?
Kweli mume wangu. Mume wangu kwa papambe. Sasa mume wangu, kama umeamua kubadilika, basi mimi naomba hata hiyo nguo hiyo ubadilishe.
Hii nguo inakukera sana nini?
Unajua tena hali ya mimba. Yaani hapa naona kama unanichefua vile.
Sasa hayo sasa ni majukumu yako mke wangu, ndio napaswa wewe unanipangia leo mume wangu vaa nguo hii, kesho vaa hii. Mimi ukiniacha natoka na hii kama kawaida yangu. Alafu isale nikipita tu anajua yule kuopa kapita. Sema sasa kidogo nataka kunibadili, lakini kwa kuwa tumeamua nitabadilisha mke wangu. Na ili nikuthibitishie, hata udongo nitakuwa nakulisha mimi. Unaionaje? Tamu hiyo.
Mtamu mume wangu huyo. Basi mume wangu hizo nywele nazo zichane.
Basi ukanunue kichanio maana ndani sikioni.
Ah, mume wangu sio sikioni, puani.
Kocha ndio linakaa puani. Kweli ujinga.com, ujinga bado unaendelea.
Hamna mume wangu, tumebadilika.
Tuondoke tu.
Naam, naam. Ujio wetu tunahitaji msaada wako kutokana na tatizo la ndugu yetu.
Na huyu ndugu yenu anaitwa nani jina lake?
Anaitwa Kijavala.
Anaitwa Kijavara. Ah.
Ashura binti yangu, unayaonaje maisha?
Na baba. Ai, say mambo murua yani.
Kweli kweli kweli.
Maisha ni burudani. Hatari.
Emizimu ya Bukoba, Kabale, Itawa, Nimbashaba, Hababa ija. Bakire, Kireki, Umkireki bakire, hababa hababa, baijukuru bange, nimbatora Kabale, nimbatora Kamachumu.
Vipi bwana, si kawaida yako, mbona umekuja ghafla sana? Kuna nini tena? Kulikoni?
Msisili wa Msisili, mipango ishakuwa vagalanti.
Mipango ishaharibika.
Sasa wajukuu zangu, nimeshaomba mizimu ya kwetu na ndugu yenu kashapona na aliingia kwenye jumba la kafara, na yeye ndugu yenu alikuwa mmoja wapo wa kutolewa kafara. Yaani ndugu yenu, ila kwa sasa hivi hilo kwenye jumba la kafara hayupo tena, ashapona. Kuanzia sasa kuwa na amani, na nyie ondokeni, mtamkuta nyumbani kwenu huyo kijafara ndugu yenu ameshapona na amerejea nyumbani.
Tunashukuru sana mzee, asante sana kwa msaada wako.
Hamna, hakuna shida wajukuu zangu. Hata siku nyingine likitokea jambo msipate tabu, mzee Wembe niko hapa, mtapata tiba, hakuna tatizo lolote. Mimi sinaga mbambamba, nafanya.